Hi guys, hi guys, hi guys, hi guys. I hope mnaendelea vizuri kabisa. And for sure God is good, God is wonderful, God is awesome. Mungu amekuwa mwaminifu, tumeweza kuona ushindi wake, ametupigania kutoka January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November. Sasa hizi tuko December na tunamalizia December. Haujaenda hospitali, haujakuwa mgonjwa, wewe hauko mochari, hmm? Uko sawa kabisa. Hiyo si ni neema ya Mungu, ni mkono wa Mungu. Ndiposa nasema God is good all the time. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwema, hakika Mungu ni mshindi. Mimi leo nimekuja, I just want to appreciate everyone mwenye ana watch this video. If you are there, if also you have subscribed to my YouTube channel, may God bless you. And kwa hii festive season ya December, this festive season inakuanga imebeba mambo mengi sana. Kuna wenye wana travel, kuna wenye wanafanya venye wanafanya nini na nini. So I just pray that whatever you do penye uko, Mungu akuwe pamoja na wewe. Kwa wenye wana travel, Mungu akuwe pamoja na wao. And this Christmas sherehe ibambe, Mungu awalinde, Mungu awaongoze mnaposherehekea, msherehekee kwa amani na mfurahie kwa amani, upendo ikue kwa wingi, kwa sababu upendo ndio kila kitu na Mungu ni upendo guys. Kuna wenye wametravel wameenda nyumbani, mimi nikiwa mmoja wao. Wengine wameenda kutembelea marafiki, vitu kama hivyo. Naomba pia Mungu aweze kuwa protect vizuri sana. Mungu azidi kuwazingira kwa damu ya mwana wake Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, yaani mkuwe salama tunapoenda kuvuka huu mwaka pia. Manzi, kila mtu avuke akiwa salama tu kabisa, kwa sababu saizi there are so many people of ours, marafiki, jamii, wengine wao hawapo saizi, tulikuanga na wao hawapo. Kuna wale ambao ulizaliwa pamoja na wao, hmm? Your age mates, even your classmates, hmm? Wengine ni workmates wako pia, mlikuwa mnafanya kazi pamoja na wao, lakini saizi hawapo, lakini wewe bado uko hai, hmm? Na si kusema ati wewe umekuwa ukifanya mambo mazuri kuwaliko, si kusema ati wewe ni watenda dhambi. Hapana, nakwambia ni neema tu ya Mungu imekuhifadhi, imekushikilia mpaka saizi. Therefore, pia mimi naomba Mungu azidi kukuhifadhi tu hivyo. Tunapoenda kuvuka mwaka, uvuke ukiwa salama. Mungu apate kukulinda, apate kukuhifadhi, apate kukupigania na kila aina ya mipango miovu ya maadui ambayo saizi wanapanga katika maisha yako isipate nafasi ya kufaulu katika jina la Yesu Kristo. By the way, saizi unajua this December ndio inakuanga na mambo mengi. Shetani huwa anataka advantage of God's people, anawajaribu kuwaingililia pande zote, anajaribu kuwapiga pande zote, vita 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 kali. Mara fulani amefanya hivi, unasikia maajali imefanyika barabarani, eh? Ni kwa sababu labda shetani hataki uweze kufika mkakule na marafiki zako. Shetani hataki uweze ukatembee mkakule na jamii yako. Unaona, anajaribu juu chini kuhakikisha kwamba amekutandika vita, amekuumiza na hata ikiwezekana anakuua, kwa sababu hiyo ndio kazi ya shetani. But katika jina la Yesu Kristo najua Mungu anakupenda na hiyo yote Mungu atakupitishia. Mungu hatawacha uangamie bila kuona mwaka mpya. Mungu hatawacha your family member akufe kama hamjaona mwaka mpya. Mungu hatawacha that close friend of yours mwenye unapenda sana, mwenye unapatianga hata siri zako asione mwaka mpya. Mungu atampigania mpaka aone huo mwaka mpya katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba wewe ni mshindi. God is with you. Jinsi alivyokutoa katika tumbo ya mama yako akakuweka hapa duniani, the same same way Atakufanya uishi uone mambo makuu yenye amekuwekea, because he really loves you, he really cares about you and he has good thoughts upon you. Wewe anakupenda tu sana na ni Mungu mwaminifu, Mungu mshindi, Mungu mkuu. Kabisa kabisa. Kitu kingine guys, hii ni watu wa maana. Sharing is caring. This festive season, kuna watu wengi sana ambao hawana kitu. Okay, inawezekana kwamba si lazima ukuwe na vitu nyingi ndio uweze kugawa. That small thing that you have, it's enough to share with that person that doesn't have. Itakuwa ni baraka kubwa sana. Mungu atakubariki, atakutenda mambo makubwa zaidi, ataendelea kukufungulia njia na mambo yote itakuwa sawa, na Mungu atakushindania. Sharing is caring. Kama uko na kitu kadogo, enda pale kwa ile familia yenye inaona haina hata mbele wala nyuma, kaa na wao, hata kama itakuwa si ya kushiba, at least share with them, na Mungu atakubariki na atazidi kukutengenezea njia na kukufungulia mambo makubwa zaidi katika maisha yako kwa sababu ya hiyo utu. Zaidi ya yote, mimi naomba tu this Christmas kila mtu aenjoy, kila mtu afurahie, na tujue ya kwamba Christmas inakujanga mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo tunaposherehekea, tusherehekee tukijua kwamba hii imekuja itufunze nini, inatufunza nini na nini hiyo unasherehekea. Kwa sababu saizi unajua kuna watu wengi wanasherehekea hii Christmas kwa njia nyingi tofauti tofauti tofauti. Mwingine akisema mimi nitaenda kununua kimzinga kile kikubwa kabisa, nikunywe nilewe nilale kwa mtaro. Ambe, hiyo sio celebrating Christmas. Eh? Mwingine akasema guy, nitapata tudem kama tano hivi, nitakuwa nabadilisha hiyo siku, huyu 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 huyu. Hiyo sio kusherehekea. We still need you. You must know the purpose of celebrating this Christmas. Lazima ujue sababu ni kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Na anapozaliwa anazaliwa kwa njia gani? Yesu Kristo anapozaliwa anazaliwa wapi? Hajazaliwa Bethlehemu, amezaliwa katika maishani mwako. Azaliwa katika maishani mwako, na anapozaliwa katika maishani mwako ni kuonyesha ya kwamba ameshatengeneza mambo mapya katika maishani mwako. Kwa hivyo what you were doing is not supposed to be what you will be doing, because amezaliwa kwa maisha yako. Kwa hivyo ameleta mambo mapya kwa maisha yako, ameleta furaha katika maisha yako, ameleta upendo katika maishani mwako, ameweza kuleta amani maishani mwako, ameweza kuleta ushindi maishani mwako. Yaani ametoa zile vitu mzee zenye zilikuwa ndani yako, kwa sababu amezaliwa, amekuja kubadilisha maisha yako, mambo yote ikuwe mpya. Tukubali tu Yesu Kristo azaliwe katika maishani mwetu this December na tufurahie pamoja. Mungu naye atatubariki tu kabisa. Tuache kutumia hii siku kama, tuache kutake advantage of this day. Sasa ni kufurahia na tunaenda beyond the boundaries, eh? Kufanya mambo tofauti na vile labda haifai, kwa sababu ni siku tu kidogo upate umemess na life yako, upate umemess na life ya familia yako, upate umemess na life ya rafiki zako. Alafu then from there you'll be regretting, why did I do that? Ilikuwa tu ni siku mbili tatu nne na inakuwa ni hivyo. Nataka tukivuka mwaka tukuone ukiwa buheri wa afya. Tuingie kwa mwaka tukiwa sisi wote kwa neema yake Mwenyezi Mungu, tuendelee na maisha kwa neema yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya upendo wake Kristo. He really loves us. He really cares about us. Nataka 2025 ikiingia tufurahie pamoja, tumeweza kuona mwaka mpya. Hatutaki 2025 ikiingia tuingie na makaburi kwanza kuzikana, kwa sababu wengine walipigana, wengine wakaumizana, wengine wakauana, oh, wengine walikatana mapanga, ama wengine walikunywa pombe ikawashinda wakakufa. Hatutaki kuingia in 2025 kwa hiyo style, no. Nataka tukiingia kwa 2025 tuingie in a new style, godly style ya furaha, upendo, amani. Naye Mungu pia atafurahia na blessings za God Zitazidi kumiminika juu yetu, kwa sababu that is what exactly God wants. That's the only way nyinyi tunaweza ingia nayo 2025 na Mungu atatubariki tu kabisa. Otherwise, mimi guys nawapenda tu sana kabisa kabisa, and I just came here to say thank you so much for your follow up and for your subscriptions, guys, for the likes you have been giving me, guys. I really appreciate. May God bless you. And if you have not subscribed to this YouTube channel, guys, please subscribe, like and comment. Make sure you ring the notification bell, kwa sababu nyinyi ni watu wa maana, and I really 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 love you, love you, love you, love you. Thank you so much for the support, guys, eh? Thank you so much for the support, and let's keep on pushing, eh, to the higher side, and God will bless us, eh? God will bless us, God will bless us. Na pia tukimaliza shughuli zetu, pia tunaporejea katika shughuli zetu kwa mambo ingine pia, God azidi kukua pamoja na sisi kabisa, azidi kutubariki tu kabisa, azidi kutupatia mambo mazuri tu kabisa kabisa kabisa, guys, eh? Na tuzidi kuombeana, hiyo ndio kitu ya muhimu, tuzidi kuombeana. Usimchukie ndugu yako bure, usimlaani yule mwingine bure, mwombee, mwombee. Ukiona ako katika hali nyingine, mweke karibu na Mungu, mwombee, tell God to do something on her or him, na Mungu atakubariki na Mungu atatenda mambo makubwa, because you are your brother's keeper. Hmm? You are your brother's keeper. Mimi nikiwa hapa, I'm my brother's keeper. Nitamwangalia nijue ya maisha yake inaendelea namna gani, yako hali gani, vitu kama hizo. Lakini ukiwa na chuki, ukiwa kazi yako tu wewe ni kumwangalia na jicho lingine hapo mbaya, pia naye Mungu atakufanya tu hivyo hivyo. Lakini unapompenda ndugu yako, rafiki yako pale hivyo, Mungu anakupenda kabisa kabisa. So let's continue living in peace, harmony, love and caring, na Mungu atatubariki tu kabisa. God bless you so much. God bless you. Make sure you subscribe to this YouTube channel, DMK Favoured, ama namna gani? Na nyinyi mafans wote wa DMK, nawaombea Mungu akuwe pamoja na nyinyi. Na wenye mnafanya kazi outside the country, may God bless you. May God be with you. May God protect you. Kwa sababu inakuanga ngumu sana. Mtu ametoka ameenda kutafuta green pasture kule outside the country, eh? Na inakuanga very hectic. Tunaomba Mungu apate kuwalinda, kuwabariki, kuwatenda mambo makubwa zaidi, kwa sababu nyinyi ni watu wa maana. Let's pray, guys. Nataka niwaombee, niombe amani ya Bwana ikuwe pamoja nanyi, baraka za Bwana zikuwe pamoja na nyinyi, ushindi wa Bwana ukuwe pamoja na nyinyi kila wakati, kila wakati. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, ninakushukuru Bwana na kupa sifa, nasema ni asante kwa sababu ya wema wako, ushindi wako Jehova. Ninakutukuza Bwana kwa sababu ya ukuu Bwana ambao uko nao Bwana. Tazama Bwana bida hii Bwana, nakabidhi Bwana hawa ndugu mikononi mwako Jehova Nisi, dada hawa Bwana mikononi mwako na wakabidhi Jehova. Hakika Bwana wanaofanya kazi nje ya nje ya Bwana wa majeshi, wabariki Mungu uliye juu mbinguni, bariki kazi ya mikono yao Mungu wa Israeli. Walio Bwana na magonjwa tofauti Bwana, naomba kwamba wewe Mungu uliye mponyaji wa kweli Jehova, ukanyoshe mkono wako Bwana uponyaji juu yao Bwana, ukapata kuwaponya Mungu uliye juu mbinguni, kwa sababu wewe ni mshindi wa washindi Jehova. Naomba ya kwamba Bwana wa majeshi, hakika kila familia Bwana ukapata kuhifadhi Bwana, kuilinda Jehova. Tunapoenda Bwana kwa kuingia katika Christmas na hata Bwana tunapokaribia kuvuka mwaka huu Bwana wa majeshi, naomba ya kwamba Bwana ukapata kulinda watu wako Bwana. Hakuna mtu ambaye atakaye kufariki Bwana katika jamii Bwana, katika msimu huu wa Christmas Bwana, kupitia maajali Mungu uliye juu mbinguni, kupitia magonjwa sugu Mungu wa Israeli. Naomba ya kwamba Bwana ukapata kuwalinda, ukapata kuwapigania Jehova na kuwashindania Mungu uliye hai, kwa sababu wewe ndiye Mungu unayetenda makuu. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, kwa sababu wewe ni Mungu unayetenda makuu. Asante Bwana wa majeshi, kwa sababu unaleta ushindi Jehova katikati yetu, unaleta upendo katikati yetu Bwana, na hata kwa anayetazama hii video Bwana, unakuja kumbariki Bwana wa majeshi. Naomba Bwana hii Krismasi Bwana ikakuwe baraka kwetu, ikakuwe ushindi kwetu Mungu uliye juu mbinguni, ikakuwe ya upendo Mungu wa Israeli, kwa sababu unasema ya kwamba wewe ni upendo Mungu uliye juu mbinguni. Tukazidi kupendana Bwana, tukazidi kuongozana Mungu uliye juu mbinguni na kushikana mikono Bwana wa majeshi na kuongozana Mungu uliye juu mbinguni.
Kwa sababu Bwana wewe ni Mungu unayeweza yote. Bwana tubariki Bwana, tutendee mambo makuu na utakapofanya hivyo sifa na utukufu zitakurejelea. Nimeomba nikiamini ya kwamba Bwana utabariki watu wako, utawatendea mambo makuu Jehova, utawashindania Mungu uliye juu mbinguni. Hakika Bwana utawalinda kwa damu ya mwana Yesu Kristo. Hakika Bwana iliyomwagika msalabani, Bwana wa majeshi, hakuna maovu yote ambayo imepangwa na mwovu shetani Jehova ambayo itaweza kuandama Jehova. Hakuna mishale yote ambayo imeweza kuelekezwa kwao ambayo itakuja kufaulu Jehova Nisi, ya kwamba mapepo zote ambazo zimetumwa ziweze kuwahangaisha Jehova hazitapata nafasi katika maishani mwao, kwa sababu wewe ni Mungu unayetenda makuu na mwenye nguvu, Bwana wa majeshi. Wewe ni mwenye ushindi, Mungu wa Israeli. Washindanie, wapiganie kwa sababu unaweza. Nimeomba kwa haya machache nikijua kwamba Bwana utatenda. Kwa Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen, amen. Mungu wa amani awabariki, Mungu wa amani awashindanie. Zaidi ya yote, upendo uzidi kukua katikati yetu, kwa sababu Mungu anatupenda. Mungu awabariki sana, muwe na wakati mwema. Enjoy your Christmas. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas and Happy New Year in advance. Mungu awabariki tu kabisa. Nakwambia mambo yako ikuwe shwari kila wakati ndani ya Yesu Kristo. Make sure before you leave this channel, like, comment and subscribe to this YouTube channel. Thank you.